Praise God. Praise God once more. Okay, my name is Maxwell from Mazeras. So, Pastor ameongelea kuhusu hii neema, na kwetu sisi huwa tunaambiwa kama wewe ni Mkristo, wakati mwingine unaweza kuwa hauna kitu lakini ukaamua nataka niombe, na unapata after umeomba, wakati mwingine hiyo kitu ulikuwa unaombea unafaulu, sio? Then sasa swali langu nilikuwa niulize hivi, kwa sababu sisi tunaamini hivyo, ukiomba kuna kitu utapata, na wakati mwingine unapata. Then kuna hao wenzetu wengine ambao labda hawajaokoka, unapata mtu ni kama ni mwizi au ni mtu ambaye anaishi tu ile lifestyle, amezoea vitu ambavyo hatafuti kwa bidii yake. So unapata ule mwizi amepangia like kwenda mission mahali, kuiba mahali. So akifika kule unapata amefaulu kuiba ile kitu. So ile yake kama ni mwizi, ningependa kujua tu ile yake tunaweza sema ni neema ama ni nini, ama kama ni neema ni aina gani ya neema?
Jambo la kwanza, neema inastiri wingi wa dhambi. Alafu jambo la pili ni tuwe tunajua kazi za shetani ni gani. Shetani kazi yake ni kuiba, kunyang'anya na kuua. Kwa hivyo hapo hakuna grace. Hiyo ni kazi ya shetani, so hakuna grace. Kazi ya shetani ni kuiba, kunyang'anya na kuua. Hiyo ndio kazi yake.
Bwana asifiwe. Kuna mahali Biblia inatuambia Petero wa pili mlango wa 3 mstari wa 9, nasema Mungu hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Amen. So haimpendezi Mungu kwamba wewe ni mwizi unaenda kuiba, lakini Mungu anakuvumilia kukupatia nafasi nyingine ya kwamba ufikie toba. Na wakati mwingine anakupatia hiyo amani hiyo, upone leo na upone kesho, kwamba utajigundua kama mtoto mpotevu na ujirudi. Wakati mwingine anaachilia circumstances zingine za kukugundusia wewe, kama vile mtoto mpotevu alipokatishiwa pesa yake na akatumwa kwa nguruwe ili akajifahamu pale. So God is patient with everybody, kwa sababu nia ya Mungu ni kwamba wote wafikie wokovu.